Kwa kilichotokea juzi na jana, kabla hatujaenda Ngorongoro Serengeti, kwa sababu bahati nzuri najua kinachotokea Serengeti, Longido na maeneo mengine.
Ndio, ndio. Sawa, karibu.
Tulipata taarifa kwamba wanyama hai wanauzwa. Waliotoa taarifa ni serikali. Alafu baada ya kelele kelele kupigwa hivi, watu wengine wanaoitwa tena serikali, waziri akaja na hasira kweli kweli, kama vile anatokea kwenye dola nyingine. Alafu leo naibu waziri naye kajitokeza anasema tunarudisha hela. Kwa naibu waziri anajua kwamba hela ilipokelewa ambayo waziri hajui na alikuwa na hasira kwamba ilitokeaje. Lakini kwa kuweka kumbukumbu sawa, waziri hajasema tumesitisha, amesema tumesitisha kwa muda, wanaweza still wakauza. Sasa katikati ya mgogoro unataka kuwaondoa watu 90,000, kuharibu maisha yao kwa kizingizio kwamba unataka kulinda wanyamapori, alafu unataka kuwauza. Hoja hapa, na nadhani wengi mmeona kuna ripoti fulani ya wananchi wa Ngorongoro. Kwenye ripoti tumesema bayana hakuna uhifadhi wowote. Hii ni utapeli unaovalishwa nguo za uhifadhi. And we tried to draw the narrative. Hii dhana ya kudanganya tunahifadhi ili tuue, ili tuuze inatokea wapi? Kwenye ripoti yetu ukienda ukisoma vizuri, tumesema wakati wa Hitler, kwa sababu kuna mtu anaitwa Bernard Grimsek, ni father wa Tanzania Conservation, alikuwa ni zoo director wa Hitler. Kwa hiyo tumejaribu kuangalia, je, inawezekana kuna vimelea vya Hitler huku kila sehemu Hitler conservation, militarism, expansion, wanasema mengi sana, but they never mean that. Conservation. Kama they say one thing, they do the other, kwamba tunalinda wanyamapori na wananchi wengi kwa sababu hawajui, wanadhani ni kweli, wanawaunga because they need the public support, lakini wanafanya kingine. Sasa bahati nzuri imejulikana mapema. Aliye sign hiyo nyaraka, hiyo kinyaraka fulani kilichotokea juzi, kwa sababu naamini kama serikali haijui, watu wengi sana watawajibika, including aliyesema kwamba fedha tumerudisha. Aliye huyo director of wildlife, watu wanaofuatilia haya mambo kwa umakini, Januari mwaka huu, Dr. Msuha, the director of Wildlife Tanzania, mwenyekiti wa bodi ya TAWA, acting wa TAWA, Waziri Ndumbaro walikuwa Marekani kwenye a joint coalition ya hunters, na wakaenda kupiga kampeni kwamba Marekani isije ikasitisha importation ya trophy hunting yanayotokea kwenye nchi za Afrika. Kwa hiyo ni mtu na mwezi wa 11 alienda, na actually Januari aliandika article huyo Dr. Msuha ambaye kimsingi ndio amekuja kutoa hiyo taarifa. Kwa hiyo wakati tunawadanganya watu na tunaumiza jamii kusema tunalinda, because that was how Hitler was doing, then tunafanya mengine, we do the propaganda then we do the other way round. Lakini bahati nzuri yamesanuliwa mapema. Nadhani kama Watanzania, nadhani kitu ambacho tunahitaji moja, na hata sisi tumesema namna bora ya kulinda wanyamapori sio kuangamiza jamii, ni kusitisha kuua wanyamapori, kusitisha kuuza. Yaani actually kabla hawajatoa hii ripoti, sisi tumesema hawa sio wahifadhi, watauza na wataua, sitisheni. Nadhani this is a reminder, wasitishe, sio tu kuuza, wasitishe kuua. You call it trophy hunting.
But that is wildlife massacre. Na tumesema very precisely that is wildlife massacre. Lakini unaipa jina zuri zuri ilete smell na aroma kwamba ni nzuri, sio nzuri. Ya pili, na nadhani hiyo nitakuwa nimeeleweka. Ulisema kuhusu Loliondo, haya yanayopandishwa
Ndio.
Loliondo, wakasema wanapandisha hadhi, halafu unakuja Longido, unakuja maeneo ya Monduli, unakuja maeneo ya Mtombo, unaenda Masai Remi kule Ruvu, actually nadhani ni Ruvu na maeneo mengine. Moja, hayo maeneo, mfano natolea mfano Loliondo. Loliondo upandishi hadhi sio game control area by law. Na mkitaka kujua mkasome section 16 ya Wildlife Conservation Act. Zamani kabla ya mwaka 2009 sheria ilikuwa inasema wildlife game control area unaweza ukaestablish within village land. Tangu mwaka 2009 sheria imesema bayana huwezi kuendeleza, kuanzisha wala kuendeleza game control areas within village land. Na sheria ikasema kwa yale ambayo yamekuwepo na yako ndani ya ardhi ya vijiji, waziri ayapitie na ndani ya miezi 12, and by which means July 2010, waziri aseme ni yapi yana qualify, ni yapi haya qualify, na yale yanayo qualify yawe gazetted. To this date Loliondo haijakuwa gazetted, is unqualified. Kwa lugha nyingine ni kwamba sio game control area.
Hiyo ni kwa ajili ni sio. Aha.
Kwa hiyo huwezi kupandisha hadhi wakati kimsingi sio game control na maeneo mengine. Sasa unakuja Longido, unakuja na maeneo mengine, lakini yana maana gani nyingine? Haya ni makazi ya watu. Unapokuja kusema kuna, kwa sababu kuna ile Mtombo ni maeneo fulani ya Silalei wanaita sijui kwa kuchinja kuelekea Tarangire hapo na Manyara ni makazi ya watu. Na ukisoma ile statement yote, mtanisamee, 80% ni ardhi ya Kimasai. Na tumesema kwenye ripoti yetu hii, serikali ya Samia inawaangamiza Wamasai kwa jina la uhifadhi. Na kwa wale mliofuatilia Royal Tour, kuna kitu hakijasemwa na hata sisi wakati ule hatukusema. Tumesema sana kuhusu Royal Tour ile wakati wa filming. Akiwa Marekani, rais alisema kuna siku aliambiwa nini kilikuwa kigumu wakati wa Royal Tour, wakati anahojiwa. Akasema of course kuna protocol issues, akasema kuna wakati aliachwa na Peter, lakini akasema kuna wakati aliachwa na Masai na akasema I almost fainted. That is the president, kwamba kwa sababu is the Masai then she almost fainted is a very clear message kwamba oha, kumbe ni Masai, kwa sababu why not any other? Why all the things at the same time? Sasa hivi anavalishwa nguo ya uhifadhi, na nadhani kwamba kama ni uhifadhi is well and good, ni rahisi sana kuifanya. Tumejaribu kufanya analysis kama Wamasai ni waharibifu wa mazingira, then anyone tell us Ngorongoro, Serengeti, Mara, alete comparison yoyote duniani sehemu yenye wanyama kiasi hicho. If not, then leave the Maasai alone. Lakini sio Wamasai peke yetu, lazima tuende mbali zaidi. Ulisema kuhusu Serengeti
Ndio.
na Catherine atakuja atasema. Tunasema pia kuhusu Tarime, kwa sababu ukanda wa Serengeti, Mugumu, maeneo hayo fulani na kuelekea Tarime, they have almost the same sufferings that we suffer kwa jina hilo hilo la uhifadhi. Tofauti yao ni kwamba walau wako nje, kwa hiyo ni kwa sababu ni ujirani fulani uliopo, tofauti na sisi ambayo kimsingi tunaishi ndani, and especially kwenye kesi ya Ngorongoro. Mwaka 2019 nakumbuka ilianzishwa buffer zone fulani hivi, kina Heche wanaijua, kuanzia mpaka wa Serengeti kuelekea Tarime mpaka mpaka wa Kenya, lakini haikuwa buffer zone. Actually aliyekuwa nani wa Serengeti ambaye nadhani baadaye ali Kijazi and others they know, wakatengeneza buffer zone, lakini target ni mwenyekiti wa CCM Tarime anaitwa Kicho, but wananchi zaidi ya 10,000 wanaumizwa kwa sababu ya maslahi ya kisiasa. So CCM walichofanya, actually ilikuwa ni RC kina Malima na wenzake wakalobi kwa Serengeti National Park, anzisheni buffer zone itakayovunja nyumba ya mtu, lakini sasa hii isionekane ya kwake peke yake. Wananchi yani vitongoji almost vijiji 10 vilikuwa vinaathirika. Serengeti, Catherine anajua zaidi, walipeleka kesi mahakamani and they won. Kwa hiyo hii conservation inawaathiri watu wengi na itawaathiri kwa sababu watu wengi bado wanadhani hii ni uhifadhi, lakini sio uhifadhi. Ni kwamba tu uhifadhi ina hiyo ladha nzuri nzuri, kila mtu anapenda, hata mimi napenda, lakini kinachofanyika ni kinyume chake. Lakini ili Maria asijue na asipige kelele, inapambwa vizuri vizuri, na ndivyo udikteta sehemu kubwa duniani inafanya hivyo. Hakuna dikteta ambaye sio populist, hakuna dikteta ambaye hafanyi propaganda. Na hiyo labda niache hilo eneo nimalizie,
Ndio.
na namalizia kwa kusema maneno machache. Kama wananchi wa Tanzania tunahitaji kweli, kama ambavyo wanyama wapo sasa hivi, I wish wajukuu zetu wengi wajao wakute tunachokiona sasa, lakini namna ya kuhifadhi sicho kinachofanyika. Na hata sisi tumeonyesha mfano kwenye ripoti yetu. Kuna mkiingia hata online, bahati nzuri zipo. Miezi kadhaa iliyopita, kuna watu walipewa vitalu vya uwindaji, na baadhi ya waliopewa actually kuna wengine walinyimwa na Kigwangalla wakati fulani, walinyimwa kwa sababu ni mfano maeneo ya Longido hiyo sasa hivi ambayo wanataka kupandisha iwe ni game reserve, wanataka waliwapa watu ambao ukiingia kule mitandaoni namna wanavyoua wanyama, na ukisoma kwenye ripoti yetu tumeweka hizo links, yani kwa sababu sheria imeweka utaratibu kwamba ukimpiga mnyama risasi then ummalizie kumuua asiteseke, anapigwa shaba moja na anapigwa sehemu ambaye hafi, alafu wanakaa wanacheka. Ni ukatili ambao hauna kifani, na hii kwa sababu wanalipa dola, na kwa sababu serikali yetu kimsingi haipendi wanyamapori, wanapenda dola. Siku wazungu na watu wengine wakisema hawana interest na wanyama, hii serikali yetu haitakuwa na maslahi nayo, kwa sababu wana maslahi na hela. Tofauti na sisi kwamba tuna maslahi kwa sababu ni sehemu ya nature, and I think tunawajibika kusema hicho tunachosema. Nimalizie ya mwisho kuhusu Ngorongoro. Yamesemwa mengi sana. Juzi mmeona CCM, wale vijana wa UVCCM, magari ukiona almost 700. Mwezi wa tatu, wakati siku ya wanawake duniani, naibu waziri aliyegawa wanyama wauzwe alipeleka konvoi ya kina mama karibia magari 700 again. Alafu unawaambia watu hii sehemu haiwezi tena kustahimili, tujadiliane kwamba ni sehemu hatarishi, pameharibika kiasi kwamba tukiongea meza moja itakufa, kwa sababu ndicho kwa sababu kwa nini hawataki kuongea na Wamasai na watu wengi labda hawajaelewa ripoti yetu. Mkisoma sio ripoti ya serikali, tumewapelekea wajue what we are thinking, sio kwamba is their own initiative or so, it is our own initiative to any other, kwamba okay, yatokee yatakayotokea, lakini yatokee wakati tumesema ukweli. How it will cost us, let it be, but we'll say the truth. Sasa ukiangalia hayo yote, of course wamesema hawataki kujadiliana na sisi, lakini sio bure, kwa sababu their father, their founding father has said, and we have quoted Grimsek, akasema haya masuala ya conservation Hayahitaji demokrasia. Haya masuala ya conservation work better in a dictatorship. Those are very clear quote from him. Na akasema therefore we will not engage the Maasai kwa sababu conservation work in a dictatorship. Na akasema it was 1970s, I'm ready to work with Idi Amin because these things work in a dictatorship. Kwa hiyo ukiona waziri mkuu is brutalizing us, ukiona anafanya propaganda, msi hajatoka kwa mganga yote. They are very good lieutenants of the Grimsex and where the Grimsek was. Kwa hiyo kwa uchache niseme hayo, but conservation industry is smelly. Ni majangili, lakini wanaita trophy hunting and trophy. It sounds better. Na kuna formula fulani huwa anatumia, mimi nilishindwa kuelewa, labda mwalimu alinifundisha kutoa kujumlisha, sijui alikuwa wapi. Alisema hivi Dr. Msuha, actually namalizia, wakati akiwa kule Marekani akawaambia, na you can get that article online, kwamba Tanzania inaongoza kwa idadi ya simba kwa sababu ya sustainable hunting. So the number you kill, they increase. I never understood. Na juzi balozi mmoja nadhani wa kama sio Belgium ni Sweden akasema tunafanikiwa sana kwa sababu ya sustainable hunting. Kuna makabila yanaitwa mfano Akie, kuna makabila yanaitwa Wahadzabe.
Wahadzabe.
Unamnyima mtu ambaye ni sehemu ya livelihood, ni maisha yake, wanaitwa jamii za kiwindaji. Halafu you give a person because they have money, commercial poachers, they call them trophy hunters. Kwanza, by the way, ni ubaguzi. Moja is na moja anakamatwa atafungwa miaka ya kutosha, moja hana kipato cha kulipia, na it was a survival things, is the life things, is the livelihood things. Lakini the other is just anataka wapige shaba aone mnyama gani anavyoteseka na masuala mengine kama hayo. Is just ugly.